Course Simba bado wana timu nzuri, sio kwamba wanaanza kujenga upya kabisa, hapana. Timu wanayo, ni kocha Fadlu kuzungumza na baadhi ya wachezaji wake tu ku pull up their socks in order kwamba waende wakaperform katika hiyo game. Unajua hata walioingia kwa kuangalia game ya jana, kama Rushine ni beki mzuri, na lakini mimi binafsi kwa upande wangu nasema kwenye ligi unajua ni tofauti. Kwenye ligi kuna washambuliaji ambao wanatumia nguvu nyingi, alafu yeye sio beki wa kutumia nguvu, ni beki ambaye anatumia akili nyingi sana. Kwa hiyo apewe darasa, ataenda kukutana na washambuliaji wa namna gani.
Ndio.
Ukija ukimwangalia mtu kama Boyeli yule wa Yanga ni mtu ambaye pia anatumia, yani ni mtu ambaye anafanya pressing ya nguvu.
Tembo.
Mtu kama Mzize ana pace kubwa. Kwa hiyo hakipata kuangalia baadhi ya video za hawa watu, atajua namna gani ya kukabiliana nao.
Ndio.
Na sio tu hawa, washambuliaji wengi wa kwenye ligi yetu wana staili ya uchezaji.
Mm.
Kwa hiyo lazima apate mtu wa kufanya kazi chafu. Mtu kama yule alocheza jana Chamuo.
Yeah.
Chamuo, unajua Chamuo anafanya kazi chafu.
Sahihi.
Mimi nilishuhudia anafanya tackling nyingi sana. Na namba 4 ndo anatakiwa uwe hivyo.
Ndio.
Maana yake huyu namba 5, kama ukishajua namba 5 wako ni mtu smart, namba 4 wewe tifua. Mwangalie Baka anachofanya. Baka anatifua. Huku namba 5 maana yake ni ukishakupita mpira mimi naona kabisa kwamba huyu kaenda katifua, kashindwa anaondoa.
Mm.
Na ndo mtu kama Rushine jinsi alivyo, hana mambo mengi.
Mm.
Weka mali, napiga aerial ball, tunaondoka. Napiga penetration pass, tunaondoka. Kwa hiyo kwa mtu kama Rushine ataperform, lakini awasome kwanza wapinzani wao Yanga namna ambavyo atakabiliana nao, mtu kama Mzize, mtu kama Boyeli.
Mm.
Akileta masiara watu wataanza kuongea. Unajua ni mchezaji fulani ambaye amepoa, anatumia tu akili nyingi.
Mm.
Unajua unaweza ukawa unapiga pasi zako, unatuliza mali, unaweka chini. Kuna muda unacheza na mshambuliaji hata hiyo mali uitulizi.